Part 1P. Part 1P. Part 1P. Tongues. Na tunaangalia neno moja la linaitwa karama. Tunaangalia tongues kama karama. Karama, gift, a gift. Tongues ama karama. Na tumesoma Mark chapter 16 15 to 17, tukaona kwamba Luka ni kama ishara, kama vile Yesu alivyo state mambo yale alivyoyasema ni kama ishara. So tulianzia pale na tukakuja tukafika kwenye First Corinthians chapter 12 verse 4. Hapo ndio tuliishia, hapo ndio tulisimamia Jumapili iliyopita. So kama mnenaji wetu yuko hapa anaweza kutusomea First Corinthians chapter 12 verse 5 na before asome, nafikiria tangu tulianza Biblia ya Yesu anasema kwamba tongues ama ndimi ama lugha zinahusiana na waamini na si wasioamini. So kila mwamini amepewa lugha mpya, anastahili kunena lugha mpya ama kuongea kwa lugha mpya. So tongues zinahusiana na watu waaminio na sio wasioamini. Na si za wasioamini. So tongues inahusisha ama inahusiana na waaminio peke yao. So mtu ambaye hajaamini Injili, tongues haimuhusu. So inasemaje verse 4, First Corinthians chapter 12?
Nasema basi pana tofauti za karama.
Basi pana tofauti za karama. Neno karama kwa KJV ama kwa Kisungu imetumia neno gani? Gifts, gifts, gifts. Ni neno gifts. Ehe. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule, yeye yule. So tunataka kuangalia maneno, kuna maneno ya muhimu hapo. Na kwenye study hii ni study kabisa, Bible study. Kwenye study hii Mungu akitujalia tutakuwa tuna study neno moja kwa moja. Kwa vifungu ambavyo tutakuwa tukisoma, tutakuwa tukichambua kimoja kimoja ili wakati mwingine ukisikia mtu anasoma mahali at least iwe imekuelea isikuchanganye. So Kiswahili ametumia neno basi pana tofauti za karama, ametumia neno karama, na King James Version ametumia neno gifts. Neno gifts tulisema ni neno charisma. Neno charisma ama charisma, C H A R I S M A, C H A R I S M A, charisma. Na ni ndio hilo neno gifts. So ni neno la Kigiriki charisma. So neno charisma lina maana kwamba ama ni linaonyesha kwamba ni yani neno charisma ni uwezo ambao mtu anakuwa amepewa na unakaa ndani ya huyo mtu. Neno charisma linazungumzia kitu, ni uwezo fulani ambao mtu anakuwa amepewa, unakaa ndani ya huyo mtu. Ni uwezo mtu anapewa na unakaa ndani ya mtu mpaka unakuwa ni sehemu yake. Yaani hicho kitu unakaa nacho ndani yako mpaka kinakaa ni sehemu, kinakuwa sehemu yako. Ni kama ukitembea na mtu sana mpaka mnafananiana. Unasikia kama mfano kwa Biblia Yesu na Petro na Yesu. Mpaka wanasema hata kutembea hata kuongea hakuna tofauti hapa. So charisma inazungumzia uwezo ambao mtu anapewa ndani yake. Huo uwezo unakaa ndani yake mpaka unakuwa ni sehemu yake. Haleluya. So tukasema kwa Kisungu ni kwamba a favor with which one receive without any merit of his own. Na so charisma tulisema kwamba charisma, neno hili charisma ama charisma halitumiki kwa kile mtu anakuwa amefanyia kazi. Si kitu ambacho umefanyia kazi au si kitu ambacho umefanyia kazi. So huwezi tumia charisma kwa kile mtu amefanyia bidii. Yaani Huu uwezo ambao unapewa si kitu ambacho yani umefanyia kazi ndio ukapewa. Huu uwezo ambao ni karisma, hiki kitu karisma, hii karama ambayo unapewa kama mwamini, haina maana kuna kitu umefanya kizuri kikaqualify upewe. Ndio unaweza ukafika ukasema mimi nimepewa hii kwa sababu niliqualify, ati niliomba sana, nilitembea kwa utakatifu sana ndio nikapewa. Si kitu unafanyia kazi ndio upewe. Tutaona tu huku mbele, si kitu unafanyia kazi ndio upewe, ama si kwa bidii. Hii karisma inazungumzia ni kitu cha asili, yani ni kipawa cha asili, ni kipawa ambacho unapewa, ni kitu cha asili, yani ni kitu ambacho wakati umesaliwa unasaliwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisaliwa unasaliwa na hicho kitu, unakuwa umesaliwa nacho. Ni kama mfano sura. Sura yako si matokeo ya wewe kufanyia kazi. Uliposaliwa ulisaliwa nayo. Haleluya. Hujafanyia kazi. Wangapi walitaka wafanane vile wanafanana? Kuna kitu ulifanya ufanane hivyo. So kama unafanana vizuri kisura ama vibaya, you know it. Hukufanyia kazi, ulisaliwa nayo. So ridhika. Wengine hawataki kuridhika, wanaenda kuongezea miongezo nyingine hivi. So neno karisma linaongelea kitu cha kiroho ambacho kiko kwa kila muamini. Neno hili karisma, gift, hii karama. Manake neno karama ama neno gift kwa KJV, ambalo tukiangalia neno la asili ni karisma. Karisma ina maana ama inaongelea kitu cha kiroho ambacho kiko kwa kila muamini. Yaani mtu yeyote, nataka kuwe makini kabisa wakati naongea kuhusu tongues, ili usianze kusema hawa wamequalify, hati hawa wamekaa kwa huduma sana ndio wananena. Hiki ni kitu, karisma inazungumzia kitu ambacho ni cha kiroho kiko kwa kila muamini, sio kwa wachache. Si kitu ambacho kiko kwa wachache, unasaliwa nacho. Karisma ni kitu inaongelea kitu ambacho kiko kwa kila muamini na ni kitu ambacho unasaliwa nacho. Haleluya. So kuna watu wanakuanga na tuvitu kwa masikio, kwa vitole, anakuwa amesaliwa nacho, si ndio? Si kitu amesaliwa kikaanza kumea. Anasaliwa na kakitu kwenye mwili wake. Mwingine wana mitole zingine, kitole kingine imetokea hapa hivi. Si kwa hata si kutokea, yani aliposaliwa alisaliwa na hiyo kitu, na kila kitole. So si kitu utaenda kusema hiki kimetokea wapi, wacha tukate. Haleluya. Si kitu ya kusema hiki kwa nini kimetokea hapa, acha nikate. Amesaliwa nacho. Najua sasa mambo ya kukata iko operation na nini na nini, lakini mimi nazungumzia kitu ambacho wakati umesaliwa umesaliwa nacho. Haleluya. So ni kitu ambacho unasaliwa nacho. Na ulisaliwa nacho kwa kupokea Roho ndani yako. Wakati ulipokea Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako unapokea uzao mpya, hiyo ndio siku ulipokea. So wakati wa wokovu wako ulipokea karisma. Haleluya. Ni kitu ulipokea wakati Roho anakuja ndani yako, ama kukaliwa na Roho. Wakati ulikaliwa na Roho ulipokea karisma. So ni kitu ambacho kiko supernatural. Ni kitu ambacho kiko supernatural, si kitu cha kawaida. Karisma inaongelea sio kitu cha kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna neno hapa anasema basi pana tofauti. Neno tofauti kwa KJV imetumia neno kani? Diversities. Kitu kama diversities. Ama vile utasoma. Tunaweza Diversities. Kunaweza kupoteana kwa, lakini kupronounce ni kawaida tu. Hata hapa watu wengi tukiongea hapa Kiswahili, wengine tunawajua ukoo wao kwa kulingana na vile wanaongea. So tusikosoane sana inapofika kwa Pronunciation. Unasikia mtu anaongea, unasikia Chaluo hii kabisa. Hii achana nayo, ni Chaluo kabisa. Mimi Joshua wakati wangu wa kwanza kusikia ukiongea kwa pulpit ukiwa Kangemi, nilikuwa nafikiri ni Mkamba. Kabisa, nilijua ni Mkamba kabisa. Maana sikuwa nimewahi sikia Wameru vile wanaongea. Ndio nikakuja kugundua ni Meru. So ndio nikafuatilia. So ukichukua Sister Margaret, Joshua na Nancy pale ukaweka pamoja, wanaelewana kabisa. Kuna vitu wakiongea unaona vinaingiana tu. Hata Sister Judy ukimsikiliza, kuna lugha ingine anaongeanga kabisa, unajua huyu ni wa wapi kabisa. So tusikosoane hivyo, si ndio? Tusikosoane sana. Sisi waandishi wa habari ama tumesoma sana vile. Unajua kuna mtu anaweza kukosoa badala kuingia kuelewa neno ama akosoe injili. Hapa pastor hujasema vizuri, anaanza kukosoa lugha. Sasa ukianza kukosoa lugha ninayoiongea, wewe ingia tu kwa watu wengi hatujasoma sana, si ndio? Lakini kwa ule uchache ambao baba alituchalia tukaenda shule, tuheshimiane tu kwa hapo. Haleluya. Ya mtu anaweza kuja hapa yeye akafundisha kwa Kisungu. Si kila mtu anafundisha Kisungu, si ndio? Si kila mtu anaelewa Kisungu.
Kuna wale wameenda shule lakini bado wanashindwa.
Kuna watu walienda
Wameenda shule lakini ukiongea tu hivi unajua yeye ni wa wapi.
kabisa.
Hiyo maneno bado ulimi ni mzito bado.
Kabisa. Unaona kama Matiang'i. Matiang'i si ni msomi. Akiongea unajua tu ni wa
Unaona hata Lumumba akiongea Kiswahili, hawezi ongea Kizungu. Siku moja mfuatilie akiongea Kiswahili, unajua huyu ni wa wapi.
Kiswahili utamuelewa ni wa wapi.
Kuongea Kiswahili kwa Kuna wakati waliambiwa waongee kwa mbunge Kiswahili. Kulikuwa kisanga kisagau.
Kuna pasta mmoja alialikwa Kangemi, alikuwa anaongea aliongea lugha gani? Yeye hakuwa anajua Kisungu. Alikuwa anajua lugha yake tu. Alikuwa na Kifaransa. Ilikuwa Kifaransa ama lugha gani? Sio wangapi walikuweko wakati ule. Hata aliprophesy sana kwa kanisa wakati ule. Mlikuwa tu nyinyi ndio mmesahau. Kwa mimi ndio nilikuwa peke yangu. Alitembea na mfasiri. Kifaransa, si ndio? Ilikuwa Kifaransa. So mambo ya lugha isikuchalishe tu. Kama Mungu amekutuma utaenda tu huko kwa Kisungu, huko kwa lugha zingine utapokea mtu. By the way, unaona waimbaji ambao Mungu anaenda kuwainua, wale kuna kitu Mungu anaachilia. Hata wale wataimba kwa kilugha, hizo nyimbo zitapata wafasiri. So kabila zingine zitachengwa, zitapokea ujumbe, kwa sababu kuna watu pia Mungu atainua wa kufasiri kila ambacho wanaimba. Hallelujah. So isikuchalishe. Kama unasikia sitakana na kuimba Kijaluo, just sing it. Kama unasikia imekuja. Ona kitu ambacho ni cha kushangaza, mtu ambaye hasikii. Nataka uwe makini. Kuna kitu Mungu anafanya kwa hii season. Ni kwamba hata kama hasikii lugha, lakini ile melody vile umepangilia ule muziki, ata pay attention. Ndio hasikii, lakini kuna namna ambavyo Mungu atakuwa anahudumia moyo wake kupitia ujumbe unaoimba.
Kama mimi napenda nyimbo za Kinigeria na sielewi Kinigeria, lakini nikisikiza nasikia nimebarikiwa kabisa.
Yes. Ehe. Yes.
Inaimbwa Ekwueme.
Umeelewa sasa? Yeah?
Inaimbwa Ekwueme. Ekwueme inaimbwa karibu dunia yote na ni lugha ya Kinigeria.
Ni ya.
So hadi wa Kenya tu mtu Ekwueme, Ekwueme. Na ni lugha ya wenyewe.
Yeah. Yaani wimbo unaimbwa, usikia na uelewe anaimba nini, lakini moyo wako unaanza kupewa message na Bwana. Hallelujah. God is good. So neno diversities ni neno la Kigiriki tairesis. Neno diversities ni neno la Kigiriki tairesis, ni T for dog, I, A, I, R, E, S, I, S.
D for dog, I A I R E S I S. Diaeresis. Lina maana ya distribution. Distribution. Basi pana tofauti. Neno tofauti ndio neno diversities KJV. Kigiriki ni diaeresis, likimaanisha distribution. Yaani linazungumzia aina tofauti zaidi ya moja. So hapo nataka uwe makini, maana hizi ni terms ambazo watu wengi kwa Biblia zimewapotosha. Hii ndio baadhi ya vitu ambazo Matthew amesema asubuhi. Petro anasema, Luka, yaani nyaraka za Paulo zinaonekana ni ngumu, ndio sababu watu wasioelewa maandiko wanapotosha mambo yale. So mtu, hizi terms ni ngumu kusielewa usipofanya study. Tuko pamoja? So ukienda mbio mbio utafundisha watu vitu ambavyo haviko kwenye Biblia. Utafundisha kile Paul hakumaanisha. Ndio sababu tunaenda kwa maneno ya asili ili kusaidie. So anaposema neno tofauti manake ni diaeresis kwa Kigiriki. Anazungumzia neno hili lina maana ya distribution ama aina tofauti ya zaidi ya moja. So vipawa katika roho viko tofauti tofauti. Andika kwamba vipawa katika roho viko tofauti tofauti. Vipawa katika roho viko tofauti tofauti. Moja ni tofauti na nyingine. Roho ni mmoja ambaye ndani yake kuna vipawa tofauti tofauti. Roho mmoja ndani yake kuna vipawa tofauti tofauti. Ni leta yani kuwe kama symbol. Vipawa katika roho viko tofauti tofauti. Moja ni tofauti na nyingine. Moja ni tofauti ya nyingine. So tunaweza tukasema ama neno hili tofauti tunaweza likawekwa hivi. Linaweza likawekwa hivi. Ni yani ni vipawa katika roho viko tofauti tofauti tofauti, ama unaweza ukasema aina tofauti. Yaani vipawa katika roho ni viko katika aina tofauti, viko katika aina tofauti. Ama uwezo katika roho ni tofauti tofauti. Kuna uwezo katika roho, unaweza kuandika kuna uwezo katika roho tofauti. Kuna uwezo katika roho, huu uwezo ni tofauti tofauti. Uwezo tofauti tofauti kwa roho aliye ndani ya mwamini. So ulipopokea roho alikuja ndani yako na uwezo tofauti tofauti. Haleluya. Ama ulipopokea Roho Mtakatifu alipokuja ndani yako alikuja na vipawa tofauti tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kumbuka roho ndiyo kipawa chenyewe. Roho Mtakatifu ndani yako ndiyo kipawa chenyewe. Ndiyo kipawa chenyewe. Roho ndani yako ndiyo kipawa chenyewe. So pana utofauti wa uwezo ndani ya roho aliyekaa ndani ya muamini. Narudia. Roho aliyekukalia ndio kipawa chenyewe. Tuko pamoja? Na unaelewa kipawa haufanyii kazi. It's a gift. Ulipewa bure. Haleluya. Ulipookoka, ulipoamini Injili, ulipewa roho kama vile Mungu alivyoamua mwenyewe, alivyopenda mwenyewe. Haleluya. So mambo ya kupokea roho Wakati wa unajua Roho anapokelewa mara mbili. Kuna wakati tutajifunza mambo haya. Kuna wakati wa ubatizo wa Roho na kuna wakati wa wokovu. Haleluya. Kukaliwa na Roho ni wakati wa wokovu, lakini kupokea Roho kwenye muktadha unaweza kuta anazungumzia sasa huyo Roho kwanza kudhihirika kupitia muamini. Haleluya. So usipo study Biblia, ukisikia wakawekelewa mikono wakapokea Roho, unaweza fikiria ndio ilikuwa kumbe hawakuwa na Roho. Sasa walipowekelewa ndio wakapokea. No, neno kupokea ambayo ni lambano linazungumzia kwamba ni kuchukua kile ambacho huyo Roho aliye ndani yako alichokuja nacho ndani yako, unakichukua hicho, unaanza kukifanyia kazi. Haleluya. Kinadhihirika kwa watu wengine. Sasa sikia kwa makini kabisa. Pana tofauti, yani pana utofauti wa uwezo ndani ya Roho anayekaa ndani ya mwamini. Pana utofauti wa uwezo. Huu uwezo uko ndani ya Roho anayekaa ndani ya mwamini. So ndani ya Roho anayekaa ndani ya mwamini, ndani yake kuna utofauti wa uwezo. Haya, sio kwamba waamini wana karama tofauti tofauti, hapana. Karama ni moja. Basi pana tofauti za karama, hamaanishi kwamba kila mwamini ana karama tofauti, ati huyu ana karama yake, huyu ana karama yake. Hapana. Karama pale unaona KJV inatumia is a gift, ni gift, ni kitu wote tumepokea, gifts tumekipokea kila muamini. Ndio neno karisma inazungumzia kitu ni kitu ambacho sisi wote tunacho in common, we share it in common. Hallelujah. Kila muamini anacho. So katika hiyo karama ndani yake kuna vipowers, kuna uwezo ndani ya hiyo karama iliyo ndani yako. Hallelujah. Kuna karama tofauti tofauti, yani kuna uwezo tofauti tofauti katika karama moja ambaye ni Roho ndani yetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia. So haina maana waamini wana karama tofauti tofauti, hapana. Uwezo ama vipawa ndio tofauti tofauti. Iko hivi, huyu Roho anayekaa ndani ya muamini, huyu Roho ama huyo Roho anayekaa ndani ya muamini, huyo Roho anayekaa ndani ya muamini, na tuone na tuchukue neno karisma ambayo ni gift, maana yake ni uwezo ulio ndani ya Roho anayekaa ndani ya muamini, ndani ya muamini. Kwa maneno mengine nitasema hivi, mstari wa 4 wa Wakolosai 12, first nini wa Wakorintho, First Corinthians chapter 12 mstari wa 4 unaweza kusomeka hivi: kuna zaidi ya uwezo mmoja, lakini vyote ama lakini wote, huo uwezo wote ni katika Roho yule yule mmoja. Narudia kwenye mstari wa 4 naweza kusomeka hivi: kuna zaidi ya uwezo mmoja, kuna uwezo zaidi ya mmoja, lakini vyote ama wote, uwezo wote, lakini huo uwezo wote ni katika Roho yule yule mmoja. Ama tunaweza tukasema hivi tena kwa lugha rahisi, kuna tofauti ya uwezo tofauti tofauti, lakini Roho ni mmoja. Kuna tofauti ya uwezo tofauti tofauti, ama kuna uwezo tofauti tofauti, lakini Roho ni mmoja anayekaa ndani ya mwamini.
So Roho anayekaa ndani ya mwamini ana distribute huo uwezo ambao ni tofauti tofauti. Kazi ya huyo Roho ni kudistribute. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule yule. Roho ni yeye yule yule. Roho yeye yule yule, anazungumzia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Neno yule yule, neno yule yule limetumika kuonyesha utofauti. Narudia, neno yule yule. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule, yeye yule. Neno yeye yule, neno yeye yule limetumika kuonyesha utofauti. Linaonyesha utofauti. Yeye yule linaonyesha utofauti. Yeye yule, yeye yule, yeye yule linaonyesha utofauti. Acts chapter 2:36 iko hapa pia. 2:36 Umefika 2:36 kitabu cha Acts. Hiyo mic si tunaweza tukasaidiwa hapo.
Nasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
2:36. Basi nyumba yote ya Israeli na ijue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo, Yesu huyo mliyemsulubisha akuwa nini? Bwana na nini? Na Kristo. Huyo Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo mliyemsulubisha, Yesu huyo mliyemsulubisha. Sasa sikia, huyo Roho mmoja aliye wa Kristo hutenda kazi ndani ya mwamini kupitia vipawa. Hizo vipawa. Huyo Roho mmoja aliye wa Kristo ndio hutenda kazi ndani ya mwamini kupitia vipawa. Roho anatendaje kazi ndani ya mwamini? Ni kupitia vipawa. So huyo Roho wa Kristo au Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ndio utendaji kazi, ndio utenda kazi ndani yetu. Ndio ama ndio utenda kazi ndani yetu. Ndio utenda kazi ndani yetu. 1 Corinthians chapter 12 verse 5. Utapata hilo neno pia pale. Neno tofauti.
Mstari wa 5 unasema, tena pana tofauti za huduma.
Ya, tena pana tofauti. Basi pana tofauti za karama. Tena pana tofauti za huduma. Na Bwana ni yeye yule. Na Bwana ni yeye yule. Neno tofauti pia hapa ni neno tairesis. Neno utofauti, neno tofauti hapa neno tairesis pato. Anaposema tena pana tofauti za huduma. Neno tofauti ni neno tairesis. Maana yake anazungumzia kuna aina za huduma, aina tofauti. So huduma si moja, kuna aina tofauti zaidi ya moja. Hebu soma KJV nasemaje?
There are differences of administration,
Administrations,
but the same Lord.
but the same Lord. So neno tofauti pale tumeona pia neno tairesis. Neno tairesis. So pana anasema kisha no. Tena pana tofauti za huduma. Pana tofauti, tena pana tofauti za huduma, na Bwana Yeye yule, na Bwana ni yeye yule, na Bwana ni yeye yule, na Bwana ni yeye yule. Neno administration kwa Kiswahili neno gani? Neno administration kwa Kiswahili ni tena pana tofauti sa.
Huduma.
So neno huduma kwa KJV wametumia neno gani?
Administration.
Administration. Kigiriki ni neno diakonia. D for dog, I A K O N I A. D for dog, I A K O N I A. Diakonia. Linamaanisha huduma. Linamaanisha huduma ama linazungumzia huduma. Administration ni huduma. Sasa neno hili huduma nataka nilieleze pole pole uelewe kwa nini anapozungumzia administration. So neno diakonia ambalo lina maana ya huduma, linazungumzia ama anapolitumia hili neno hapa ni vile zile karama ama zile gifts zinakuwa katika utendaji ama zinavyotumikiwa. Yaani ni vile ambavyo mtu anakuwa anatumia kila ambacho ule uwezo ulio ndani ya roho mmoja. Wakati huyu mtu anachukua ule uwezo anaanza kutendea kazi, anaanza kuminister kwa watu wengine. Ndio hilo neno anatumia pale administrations ama administration. Hallelujah. Hallelujah. Ni vile zile karama au gift zinakuwa katika utendaji ama zinavyotumikiwa kuwa available. Yaani vile ambavyo unaona uwezo ulio ndani ya roho mmoja, wakati unachukua unaanza kutumia, unaanza kuexercise. Mfano neno la maarifa, neno la hekima, kuminister uponyaji. Maana kuna huduma ya ile huduma ya uwezo, kuwekea mikono watu kupokea uponyaji, kuminister, mtu anaanza kunena kwa lugha, anafasiri. So wakati ambapo unatumia zile karama, unatumia ule uwezo ulio ndani ya roho kuanza kuminister kwa wengine, ndio huduma, administration. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Administration. So si huduma wewe unafanya hapa kucheza keyboard, kupangusa. Hallelujah. Sasa akizungumzia pana tofauti za huduma, azungumzii anza kusema kanisani kuna huduma nyingi, kuna kufakia, kuna kuimba, sijui kuna kupangusa, sijui whatever, kubeba vyombo. Azungumzii hizo. Anazungumzia wakati unachukua ule uwezo ndani ya roho, unaanza kuminister kwa watu wengine, unaanza kufanyia kazi, is administration, ni huduma. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hilo neno diakonia. Diakonia ni wakati unachukua zile karama zinakuwa katika utendaji ama zinavyotumiwa kuwa available. Wewe ndio unahitaji kuzifanya siwe available. Siko ndani yako, wewe ndio utachukua usilete wasi sasa zionekane zinavyofanyiwa kazi. Wakati unafanya sipatikane, kufanya siwepo, ni utumishi. Is a administration, ni huduma. Maana wewe ndio unasababisha sikuwepo, siko ndani yako, unasitirisha kwa nje. Ni kama mfano kwa hoteli. Kwa hoteli, mwenye hoteli anaenda kufanya kila kitu, atanunua kila kitu.
Nini nini, chai ya whatever, masalati, hizo zote zikuweko. So kazi ya mhudumu ni kwenda kusichukua na kusileta sionekane, ni kuleta mbele ya wahitaji. Haleluya. Wewe ukiingia hoteli, chukulia mfano hakuna menu, hautajua kuna pilau masala. Hautajua. Lakini kazi ya mhudumu ata introduce kwako, atakuja penye huko. Haleluya. Hakuambia nini kiko. Sasa mtu kwa nje hawezi akajua kwamba una zile karama ndani yako. Mtu hawezi akajua kwamba una hudumi, una ule uwezo ndani ya roho ndani yako. So ni wewe unaenda unapakua, unaleta wasi, unaleta kwa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ni wewe ambaye unafanya ziwe available zile gifts, zile karama. Wewe unafanya sipatikane, sikuwepo. Wewe ndio unafanya sikuwepo. Sasa utakavyohudumu hizo vitu, mfano keki, juice, namna unavyohudumu ndio hilo neno taikonia. Vile ambavyo utahudumu keki, keki ukileta mbele ya watu anatarajia ukate kate, ndio hilo neno taikonia. Vile utaleta juice na kuhudumu juice ni tofauti vile utahudumu keki mbele ya mtu. Juice ni tofauti na keki, si ndio? Haleluya. Unaweza letewa chai, uletewe kahawa, alafu uletewe uma na kijiko na kile kisu cha kukata. Kuna kakisu kale kanakata ile mayai na vitu kama hizo, uletewe zote, umewekewa hapo na serviette. Wewe unaona kisu imeletwa ya nini na hakuna kitu cha kukata, si ndio? Ukiniletea mayai utaleta na hizo. So namna ambavyo utahudumu mayai mbele ya mtu ni tofauti vile ambavyo nitahudumu nini. Sasa wakawa umempelekea kijiko pale, uma, chumvi na kila kitu. Alafu ule wa mayai haujampa kitu. Una expect ni mayai toi. Mwenyewe ajikonge, hata kongaje. Haleluya. Sasa ona, wewe muamini ndiye anahitaji kuchukua kwenda kwenye storehouse, hachukue. Watu wanahitaji nini? Naenda nachukua. Kama ni neno la hekima naleta, linakuwa wasi. Yaani nitazungumza lugha ambayo ni wasiwasi kwa watu kuipokea. Iwe rahisi. Umeona, umeletewa maipoi, haijatolewa ngozi, ukawekewa pale. Hata hujanawa mikono. Unashindwa sasa nitakulaje? Nitaanzaje? So muamini anachukua kwa store, anachukua hizi huu uwezo, anauleta, unakuwa wasiwasi mbele ya wanaosikiliza. Haleluya. Anaenda ananena kwa lugha. Wakati ananena kwa lugha, anaenda zaidi anafasiri kila ambacho amenena kwa lugha. Ndio sasa watu wanapokea ni nini ambacho ulikuwa unakisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndio tuna hivyo vipawa vinahudumiwa hivyo. First ni Acts chapter 1:17 alafu some 25. Matendo ya Mitume 1 soma 17 usome 25. Ni verses nyingi ambazo nataka uandike tu. Soma hiyo kwanza.
Mstari wa 17 unasema,
Mike ifanyi chameni. Kalala.
Haleluya.
Mstari wa 17 unasema, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Akapata sehemu.
Imeisha hiyo. Mstari wa
Ndio akapata sehemu ya huduma hiyo.
Mstari wa 25. Inasema ashike mahali katika huduma hii, na utume huu.
Katika huduma hii Unaona huduma hii.
Aliyoukosa Yuda aende zake na mahali pake mwenyewe.
Yaani ukitaka tunaangalia matumizi ya vile hilo neno tairesis limetumika. Andika Acts chapter 20:24, unaweza jisomea baadaye.
Diakonia.
Neno taikonia. Yaani hizi verses zinakusomea ni penye hilo neno taikonia matumizi yake kama vile linavyotumika. Acts chapter 20:24, Acts chapter 21:19, Acts chapter 21:19, Romans chapter 10:11 na 13. Romans chapter 10:11 na 13, Romans chapter 12 verse 7, Romans chapter 10:11 and 13, Romans chapter 12 verse 7, Romans chapter 15 verse 31. Sasa Acts nini sorry, 1 Corinthians chapter 12 verse 5. Tena pana tofauti za huduma. Hivyo ni tofauti ya huduma zaidi ya moja. Anazungumzia tofauti ya huduma zaidi ya moja, ama inaweza ikawa tofauti ya ofisi zaidi ya moja, au yani service inakuwa ni zaidi ya moja, ministry zaidi ya moja, lakini Bwana ni yule yule mmoja. Bwana ni yule yule mmoja anayekawa. So hizi tofauti za huduma ziko ndani ya Bwana mmoja. Hizi tofauti za huduma ziko ndani ya Bwana mmoja na zinapokelewa katika Bwana huyo mmoja. Sasa kuna kitu hapa. Anasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Neno Bwana pale, neno Bwana pale, neno Bwana pale liko hello? Liko kuongelea mwili wa Kristo. Yes. Yes. Yes, hallelujah. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hivi ndio vitu wamesema zimezeeka kweli. So neno anaposema na Bwana ni yeye yule, na Bwana ni yeye yule. Hata hii fanya. Anaposema na Bwana yeye yule, asungumzii Bwana Kristo. Haleluya. Asungumzii Bwana Kristo, bali anazungumzia mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya. Ambayo tutakuja kuangalia mbeleni kule tunaenda. Tutakuja kuangalia hiyo sehemu kule tunaenda. So neno Bwana lilivyotumika hapa limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Anaposema Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Neno hili Bwana kama vile ambavyo limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Na Paul amelitumia sana hili neno Bwana. Paulo alilitumia sana. Hebu soma mstari wa 12 mpaka 17.
Mstari wa 12 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Mwili. Tunazungumzia mwili wa Kristo.
Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Naona neno mwili, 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 mwili. So neno mwili, mwili litaeleweka kwenye muktadha wake pale. Kwenye muktadha wake pale. So neno hili lilitumika na Paulo kwa ajili ya utumishi. Amelitumia hili neno mwili sana sana akizungumzia utumishi. Nakumbuka nimesema Bwana, hiyo mstari wa 5 anaposema Bwana ni yeye yule, hazungumzii Kristo individual, anazungumzia mwili wa Kristo. Na ndio unakuta Paul anaenda zaidi mbele, anatumia sana mwili, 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 mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roman chapter 12 verse 4, andika 2 Corinthians chapter 5 verse 10, Waefeso 4:4 na 12. Roman chapter 12 verse 4, 2 Corinthians chapter 5 verse 10, Ephesians chapter 4 verse 4 na verse 12. Haya, number 12, nitasoma ile ya Wakorintho, 1 Corinthians chapter 12, anasema maana kama vile mwili iko juu sana itapiga kelele. Maana kama vile mwili ni mmoja, kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi. So Bwana, verse 5 anasema verse 5, Bwana ni yeye yule, ambapo nimesema Paul amelitumia neno kuongelea mwili wa Kristo. Ndio ukienda verse 12 anaanza kuzungumzia maana kama vile mwili ni mmoja, Bwana ni yeye yule. Haleluya. Kama vile mwili ni mmoja, viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Unaona, mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi zote tulinyeshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja. Mwili si kiungo kimoja. Unaona, Paul anajaribu kukupanua ujumbe wake. Yaani ndani ya roho hatuna kipawa kimoja ndani ya roho. Haleluya. So kwenye mwili, kinachojenga mwili si kiungo kimoja, ni zaidi ya viungo. Haleluya. Ni viungo vingi. Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili? Kwa sababu hiyo. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili? Kwa sababu hiyo. Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? So ndani ya roho mmoja kuna zaidi ya vipawa. Ndio unasikia kuna mmoja kazi yake tu akiingia hapa. Unajua kuna mtu tu kazi yake iko pande ya miujiza. Si kama unanielewa? Yaani Akiapply kwa miujiza, Bwana, hata kama ulikuwa hapo umejifanya hapo, utakuswa tu. Utakuswa. Hilo kwa ile eneo ni hatari kabisa. Ndio utasikia anauliza, kwani wote wanatenda miujiza kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Tutaona kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona mbeleni kule tunaenda. So, hebu soma Warumi 12:4.
Warumi 12 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja,
So unaona mwili mmoja,
tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Yeah. Viungo vyote havitendi nini? Kazi moja. Wa 2 Corinthians chapter 5 verse 10.
Korintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Waefeso 4:4.
Waefeso 4 mstari wa 4 nasema, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Verse 12.
Mstari wa 12 nasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. So Paulo anaeleza kwamba vipawa vyote vya Roho viko katika kila kiungo cha mwili. Paulo anaeleza hivi, vipawa vyote vya Roho viko katika kila kiungo cha mwili. Anasema Bwana yule yule mmoja. So vipawa vyote vya Roho viko kwa kila kiungo cha mwili. Ndio unaona mkono una kazi yake, kichwa kina, mapua ina kazi yake, macho ina kazi yake, mguu una kazi yake, vidole vina kazi yake. Haleluya. Hivi viungo vyote ambavyo vina kazi yake, kazi yake ni kukamilisha. Hiki kikifanya hii na hii fanya hii, vyote vinaleta kitu kimoja. Haleluya. Vyote vinaleta katika ukamilifu. So huyu Bwana ni Bwana wa mwili. Huyu Bwana ni Bwana wa mwili. Lord. Hebu soma hiyo verse 12 tena. Waefeso 4:12.
Mstari wa 12 unasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ndio hilo neno anazungumzia kwa verse 5 ya 2 Corinthians chapter 12 verse 5, anazungumzia kwamba Bwana ni yeye yule yule. Bwana ni yeye yule. So Bwana ni Bwana wa mwili. Neno Bwana Lord linatumika, yani lilivyotumika limetumika kuongelea mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Na katika mwili wa Kristo neno hili limetumika kuongelea utumishi, udumishi na huduma. Yani ni viungo na viungo ni vingi. Narudia tena. Neno Lord ama Bwana lilivyotumika kama vile lilivyotumika hapa kwenye muktadha, limetumika kuongelea mwili wa Kristo. Na katika mwili wa Kristo kuna neno hili limetumika pia kuongelea, yani neno hili pia limetumika kuongelea utumishi ama huduma, utumishi ama huduma, utumishi ama huduma. So kuna viungo ni vingi, lakini kila kiungo kina kazi yake, lakini mwili ni mmoja. Mwili ni mmoja. Viungo ni vingi, yani huduma na utumishi ni zaidi ya moja. Anapozungumzia viungo, anazungumzia ule utumishi.
Ni zaidi ya moja. Ni zaidi ya moja. Utumishi ama huduma ni zaidi ya moja. Paulo anaeleza kwamba vipawa vyote vya Roho viko katika nini? Viko katika mwili wa Kristo. Viko katika mwili wa Kristo. Paulo anaeleza kwamba vipawa vyote vya Roho viko katika mwili wa Kristo. Ama niseme Paulo anaeleza kwamba viungo vyote vya Roho viko katika kiungo cha mwili wa Kristo. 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 Verse 6. Verse 6 ya 1 Corinthians chapter 12. Kisha basi, kisha pana tofauti za kutenda kazi. Bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Pana tofauti za kutenda kazi. Neno kazi kwa KJV wametumia neno gani? Neno kazi, operations. Kigiriki ni neno enakema, E N E N E R G E M A. E N E R G E M A. Alafu kama umeandika unasoma tafadhali. Yesu mliniambia mimi ndio sijui kupronounce. Na pronounce nisikie. Neno E N E R G E M A. Haya, soma.
Enagena.
Energy.
Na. Inagena, inagena vile unataka.
Sasa ona neno operation KJV, Kiswahili ni kazi. Sasa anasema hivi, nataka kuona kitu. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Neno kazi ni operations. Kigiriki ni neno enachema, enakema ama enechema. So ni neno ambalo ni nomino. Ni neno ambalo ni nomino. Nomino. Limetokana neno hili enechema, eneke ama enakema limetokana na hili neno enecheo, enacheo, E N E R G E O. E N E R G E O. So neno enachema ama enakema limetokana na neno enageo, enageo, E N E R G O E. Ehe. So neno enageo ni kitenzi na neno enakema ni nomino. Maana yake to be operative, to be operative, be at work, be at work, be at work, ama put forth power, put forth power. Linazungumzia kutenda kazi, kutenda kazi, ama linazungumzia to be active, kukuwa active, au ni kutenda kwa ufanisi. Linazungumzia kutenda kwa ufanisi, kutenda kwa ufanisi, kutenda kwa ufanisi. Sasa 1 Corinthians chapter 12 verse 6 inasema kisha pana nini?
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Neno tofauti hapo tulisema ni neno gani?
Dialysis.
Ipigeni Matthew makofi pale. Neno kisha pana tofauti. Baada tunajifunza Kigiriki wakati mwingine unatembea tairesis, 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 yes. Linakaa. So tairesis. So neno pana tofauti ni tairesis. Tairesis. Hili neno limetokana na mzizi. Kuna mahali lilisaliwa. Ndio kuna wakati nilisema kuna maneno yana change. Hili neno lilisaliwa kutoka kwa neno lingine. Limetokana na mzizi wa neno taireo. Taireo. Taireo ni so tairesis limetokana na mzizi wa neno taireo. T for dog, I A I R E O. D I A I R E O. D I D I A I R E O. Linasomekaje? Soma kwa sauti. Soma tena. Taireo. Taireo lina maana ya to divide. Taireo lina maana ya to divide into parts. To divide into parts. To divide into parts. To divide into parts. Na hili neno taireo hili neno taireo kuna mahali lilitoka pia. Limetolewa kwa neno limetokana na maneno mawili. Hili neno taireo limetolewa kwa maneno mawili. Ndio liitwe taireo, limetokana kwa maneno mawili. Neno la kwanza ni TIA, D for dog, I A, tia. Ile utasoma tia. Neno taireo limetokana na maneno mawili. La kwanza ni tia, T I T I A. Linamaanisha to separate. Lina maana ya to separate, kutenganisha. Neno tia lina maana ya to separate ama kutenganisha. Pia hili neno taireo limetokana pia na neno hii ni ngumu kusoma, nitaspell. Sababu tutasoma wote ni A I A I H R E O M A I. A I H A I H R E O M A I. Tusome wote. Aireomai. Hebu pigieni hiyo dada makofi huko nyuma. Hapo sawa kabisa. Aireomai. Linamaanisha ya kuchakua ama kuchukua. Inamaanisha kuchakua ama kuchukua. So ukichukua dia, hiyo DIA ukaunganisha na aioremai, utapata taireo. Unapata taireo. Ambapo sasa unakuja kupata neno tairesis. Unakuja kupata neno tairesis. So maneno haya yanakuwa yametoka mbali ndio kuja kupata tairesis. Tairesis. Hili neno airomai mfano wake uko kwa Wafilipi 1:22. Neno airomai mfano wake uko kwa Wafilipi 1:22. Unaweza soma?
Inasema
Wafilipi 1:22 mfano wa hili neno airomai.
Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui.
Ndio hilo neno kuchakua, juice. Kuchakua ndio hili neno juice.
KJV imetumia neno choose, si ndio? Ya choose. Pia limetumika kwa First Thessalonians chapter 2 verse 13.
Second.
Nini? Eh?
Second
Ni Second Thessalonians. Second Thessalonians chapter 2:13.
Mstari wa 13 unasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua.
Ndio hilo neno amewachagua. KJV imetumia neno chosen. Pia liko kwa Waebrania 11:25, unaweza andika. Hilo ni mifano ya neno ayoremai. Waebrania 11:25, kuna neno choose. Kuna Luke chapter 15 verse 12, akawakawia. Ndio hilo neno akawakawia. Ukiangalia Luke chapter 15 verse 12, kuna neno akawakawia, ndio neno taireo. Neno ile ya Luke akawakawia ni neno taireo, kukawa, to divide, to divide. Na neno tia, D-I-A, ni kuseparate. Tia ni neno tia, D-I-A ni kuseparate, kuseparate.